Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF, ambapo siku ya leo wameweza kuchezesha draw ya kupanga makundi ya michuano mikubwa katika bara hili la Afrika inayofahamika fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023. Na ikumbukwe ya kuwa Tanzania imeweza kufuzu mashindano haya kwa mara ya tatu. Ikumbukwe ya kwamba Tanzania iliweza kushiriki kufuzu michuano hii mikubwa mnamo mwaka ule 1980, lakini mara ya pili Tanzania kufuzu michuano hii mikubwa ilikuwa ni mwaka 2019, na hii ikiwa mara ya tatu Tanzania imeweza kufuzu kushiriki michuano hii mikubwa ya Afrika. Sasa wewe kama mdau wa soka la Tanzania na unaamini katika uzalendo wa Tanzania, Taifa Stars unaiona ikifika wapi katika mashindano haya? Na je, itaweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya AFCON 2023? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na ushiriki wetu katika AFCON 2023. Je, tutaweza kufuzu na kwenda hatua inayofuata? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako. Sasa habari kubwa ambayo tunakujuza ni kwamba makundi yameweza kupangwa usiku wa leo kule nchini Ivory Coast, ambapo draw iliweza kuchezeshwa kuweza kupata hayo makundi, na makundi hayo yapo kama ifuatavyo. Kundi A linaundwa na timu 4, makundi yapo 6. Kundi A linaundwa na timu zifuatazo. Wenyeji wa mashindano haya Ivory Coast, timu namba 1 katika kundi A, Nigeria, Equatorial Guinea pamoja na Guinea Bissau. Hizo ndizo timu ambazo zinaunda kundi A. Kundi B liko kama ifuatavyo: Misri, Ghana, Cape Verde pamoja na Msumbiji. Kundi C lipo kama ifuatavyo: Senegal, Kameruni, Guinea pamoja na Gambia. Kundi D lipo kama ifuatavyo: Algeria, Burkina Faso, Mauritania pamoja na Angola. Kundi E lipo kama ifuatavyo: Tunisia, Mali, Afrika ya Kusini pamoja na Namibia. Na kundi la mwisho, kundi F, lipo kama ifuatavyo: Morocco, DRC Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Tanzania tumeweza kupangwa katika kundi F, kundi la mwisho kabisa, ambazo lina timu ya Morocco, DRC Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Sasa nini mtazamo wako kuhusiana na kundi hili ambalo Tanzania tumeweza kupangwa? Je, tutaweza kutoboa mbele ya Morocco, DRC Congo, Zambia? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kundi hili D ambalo Tanzania tunahusika sana kutana na timu hizi tatu, Morocco, DRC Congo pamoja na Zambia. Je, tutaweza kufuzu na kwenda hatua inayofuata? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kundi D katika fainali hizi kubwa za mataifa ya Afrika AFCON 2023. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.